Mpaka upasuke. Lakini kuhusu uchi wangu hilo sahau.
Mbona unaamua kutoa maneno makali kama hivyo? Mbona umeamua kuninyanyasa mimi baba wa mwenzio eh?
Unajifanya hujui kosa lako. Sina kuuliza, unajizima data.
Sasa baby, kama mimi ningekuwa nalijua kosa langu, kulikuwa kuna umuhimu gani wa kukuuliza eh? Unajua mimi kwako najiona ni mkamilifu tu miaka yote yani.
Wewe unajua mimi nakula nini au nakunywa nini? Au unaona tu nagilimbala nanukia, unajua hayo mafuta napata wapi?
Sasa baby, hayo si mambo ya kawaida tu eh? Ni vitu ambavyo tunaweza tukakaa chini tukavinavizungumzika na vikaisha.
Mambo ya kawaida eh? Kula ni mambo ya kawaida, kupendeza ni mambo ya kawaida, kuvaa naye ni mambo ya kawaida eh? Hayo ni mambo ya msingi ya maisha ya kibinadamu.
Rozi, kuanzia leo hii na kuahidi mpenzi wangu, kama utabadilisha maamuzi yako ya kuniacha, nitakuhudumia kwa kila mahitaji utakaokuwa unayahitaji. Unajua fika Rozi, mimi nakupenda sana wewe, siwezi kuishi bila ya wewe. Kwa nini unaninyanyasa kiasi hiki mama eh?
Usishike bwana, hebu niache.
Mume wangu huyo. Karibu kipenzi changu, karibu Kilumbi.
Asante sana mke wangu, asante sana mke wangu kipenzi, tulizo la nafsi yangu, nashukuru.
Mbona unaonekana kama umetoka kulia sana? Vipi, kuna usalama huko utokako?
Kiuhalisia hakuna usalama.
Kuna nini kimetokea? Naomba uniambie, au kuna msiba?
Hapana, ila tu nilipata ajali ya bodaboda.
Mungu wangu. Haujaumia lakini?
Nimeumia kiasi chake, yaani sema uzuri ni umeteteleka mkono tu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kanipigania mja wake, naendelea vizuri.
Kwa kweli ashukuriwe Mungu, maana sijui hata ningekuwa mgeni wa nani.
Mke wangu, naomba nikapumzike, maana hapa kidogo sijisikii vizuri.
Yaani wako akili yangu nje umeiteka kabisa, yaani nje nimechanganyikiwa, siwazi chochote kile. Maisha yangu nangu bila uwepo wako si lolote si chochote unapinilola pano, na njimana sitaki uwe mbali na mimi hata kidogo.
Kwa kipi unachonifanyia cha maana mpaka mimi nikae karibu na maisha yako kipindi chote hicho eh? Au unaona mimi dunya sana eh?
Mpenzi wangu nangu wala sikuloli wako kwamba dunya wala nini. Sasa nataka nikwambie kitu sichikijua wako. Unajua kwamba wako unajua sana kufanya mapenzi, yaani kuliko wanawake wote nilikuja kufanya nao, wako nji namba moja.
Hao ni mademu zako. Vipi kuhusu mkeo? Umemjulisha au mkeo fundi zaidi yangu?
Yaani mke wangu nji dunya namba moja yule, hajui chochote. Akilala kitandani bwana wewe jana lala kama gogo hivi, wala kutengeseka wala nini.
Kama ndio hivyo, mbona unipi pesa ya matumizi wala huduma yoyote ile? Au wewe unaona mimi mtoto mdogo sina matumizi, si ndio?
Nangu sina maana hiyo wala kidogo mimi.
Kumbe maana yako ni ipi? Sikia, mimi sio Mwajuma Nichokonoe. Mimi ni Rozi, mwanamke wa kisasa mwenye mahitaji mengi kama timu ya mpira. Upo, nataka pesa pamoja na huduma.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa mimi.
Ukiona huna hela usinitafute. Nimesemaje?
Nikiona sina hela nisikutafute.
Vizuri.
Aha, mke wangu, niambie una maongezi gani na mimi?
Cholo, mume wangu, unajisikiaje na hayo maneno yanavyosemwa huko mtaani?
Mke wangu bwana. Sasa wewe unataka nijisikiaje? Eh? Yaani wewe unataka watu wanavyoongea mtaani mimi nijisikie vibaya? Eh? Hata nikijisikia vibaya ndio nitazuia kutokuongea? Ah, usichokijua mke wangu, mwanadamu kaumbiwa kuongea. Kuongea ni maumbile ya binadamu. Huwezi kumzuia. Huwezi kumzuia hata kufanya nini. Sawa mama? Hataongea mchana, usiku atalala. Waache waongee. Kwa nini wanavyoongea wanakupunguzia nini? Huli mama? Aunywi? Sasa wewe kwa nini unapata na utabu? Karo juu kama mimi nakunyima unyumba. Karo juu kama usiku nashindwa kukufunika. Hivyo ndio vitu vya msingi vya kukuweka roho juu, lakini watu kuongea, waache na peleche peleche zao.
Sizungumzii watu kuongea. Nazungumzia watu kumuongelea vibaya wifi yangu Rose. Ujisikie aibu unakopita huko mtaani?
My sweetheart. My sweetheart. Narudia tena, siwezi kujisikia vibaya wala siwezi kujisikia aibu eti kwa sababu mtaani watu wanaongea. Hata nikijisikia aibu, nikijisikia vibaya, ndio nitawazuia watu wasimuongelee mdogo wangu?
Eti eh?
Yes, siwezi. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Waache waseme. Binadamu atasema baya, binadamu atasema zuri, haachi kusema kwa sababu ndo kaumbiwa mke wangu. Na nataka nikwambie tu. Nataka nikwambie tu. Mimi Rose nishaongea naye sana, lakini anashindwa kunielewa. Kwa hiyo namwacha upande aliokuwa yeye, siwezi kumleta upande wa pili. Sawa mama? Achana na hizo habari. Waache watu waongee. Waache.
Nina mashaka. Nina mashaka na wewe. Wewe ndio unayemtuma mdogo wako afanye hivyo vitendo viovu kwa wanaume za watu.
Nyamaza! Tena funga domo lako chafu. Unapata wapi mamlaka ya kusema hivyo wewe? Unanitusi. Mimi ni mtume Rose akafanya ujinga anaofanya huko? Eh? Rose kachagua njia ile. Nifanye nini? Nimeshaongea sana kuhusiana na Rose. Nishamuelekeza sana. Hataki kunielewa. Nifanye nini? Nimshikie panga? Nimshikie gobole? Halafu unakuja mbele ya mume wako bila kujali, unazungumza tu eti nina mashaka na wewe, nina mashaka na wewe. Mimi nimekuadi, nimkuadie mke wangu mimi? Kwani mke wangu nimkuadie mdogo wangu mimi?
Sasa mimi kosa langu lipi hapo?
Ulioni kosa lako eh? Ulioni kunivunjia heshima sio kosa eh? Mwangalie sura yake, sura kama ubao.
Kukwambia ukweli au?
Nani unamwambia ukweli? Wewe kumbuka, usijisahau nimekutoa wapi? Nimekutoa wapi wewe? Nimekutoa kwenu Chimbaunye. Mgeni akija hakuna choo nampa jembe ende polini, wewe utarudi huko. Wewe leta uandazimu tu. Leta uandazimu tu. Kama wewe uandazimu, mimi ni daktari wa uandazimu, nitakutibu. Kingologo wewe.
Siambiwe ukweli.
Nani unamwambia ukweli? Nani unamwambia ukweli?
Basi, basi mume wangu.
Ukweli unamwambia nani? Nani unamwambia ukweli wewe? Kitenesi kisichodunda.
Ukweli mimi lazima niseme mwenzangu waka.
Baby, hivi unajua mimi nyumbani leo ni zamu yangu ya kununua umeme?
Sasa kama zamu yako ya kununua umeme, mimi inanihusu nini?
Baby, wewe wa kuongea wewe kweli? Wakati unajua kabisa fika wewe ndio start on ya maisha yangu.
Acha ujinga wewe. Yaani kunichimba unichimbe, kukuhudumia nikuhudumie. Alafu sikiliza, Rose yule wa mwaka jana sio Rose huyu wa mwaka huu mpya.
Unamaanisha nini kusema hivyo Rose?
Namaanisha hivi, Rose wa sasa ametuma pesa. Na kwa taarifa yako tu Duli, kama huna hela, kaa mbali na mimi. Pita kule, nipite huku. Bwege wa kiume wewe.
Rose, Rose, yaani wewe ndo unaongea maneno yao kweli?
Afadhali umerudi, maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu.
Mka wangu, hainji adabu gani unayonionyesha pano hii? Kweli hinji adabu nzuri?
Kwa jinsi ulivyoniumiza, hakuna cha adabu wala chochote.
Unajua mka wangu, tonga nilipitoka pano usubuhi, tulipiachana wako na nangu. Nilipirudi hapa jinikajula budo utanijuli hali na nangu nikujuli hali wako. Lakini ninapifika tu wako unaanza kubwabwaja mambo yasieleweka kweli. Nikuelewe nini wewe?
Kiukweli kuna jambo nimeambiwa linaniumiza sana roho.
Sasa jambo gani uliambiwa wako mpaka linakufanya likutoe mudi kabisa mka wangu? Unaanza kunifukia kama hivyo.
Wewe kwenda kutembea na Rose, kile kitoto kidogo kile.
Eh? Nangu. Yaani nangu jinitembe na kitoto kama kile kidogo kweli? Sikutaka kujidhalilisha kuntahu kunka wangu. Siwezi kufanya mambo kama hayo.
Haujaonekana baa ukimnunulia pombe yule mtoto?
Mka wangu unapinilola nangu hivi. Nji kweli nangu wa kutembea na mtoto kama yule? Eh? Siwezi kutembea na mtoto mdogo kama yule. Ni mambo ambayo nakuta mtu unakuwa una akili kichwa huko. Yaani nje nitoke hapa nikaikale naye kubaa mtoto yule mimi. Nakunywa. Na ndio nimeshakwambia mkuji kwamba nangu nimeacha pombe. Wewe hutaki kunielewa kwa nini lakini?
Kwa unataka kuniambia unakusingizia?
Mka wangu, binadamu nji wabaya wabaya wabaya. Tena wabaya sana. Kwa sababu wao hawapendi kuona sisi tunapihisi maisha mazuri. Tunapipendana nangu na wako hawapendi kulola mambo kama hayo. Na nji maana wanati maneno. Kwa hiyo maneno ya kuambiwa mka wangu nji uchanganye na yako. Kuna wakati mwingine watu wanapiongea tu vitu kutaka wewe wakuweke tafalani na mimi. Kwa hiyo mambo kama hayo hayafai mka wangu. Jaribu kutungamana unapoambiwa kitu uelewe, alafu je uchambue kuchi kwamba hiki ni cha kweli au wanadanganya. Nakupenda sana mka wangu kuliko unapifikiri wako.
Rose wifi yangu, hivi haya maneno yanayoongeleka huko mitaani unayasikia kweli?
Ndio nayasikia wifi. Kwani vipi?
Sasa kama unayasikia, mbona uonyeshi kukerwa? Uonyeshi hata kidogo kuumizwa na haya maneno? Kwa nini Rose?
Ukiona mtu anakuongelea huko pembeni au anakusema uko nje, basi ujue anakuogopa au la anakuzushia tu promo.
Wakuogope kwa kipi hasa? Wakuogope kwa kipi ulichokuwa nacho Rose? Badilika wifi yangu. Haya maneno yanakuchafulia wewe. Yanakuchafulia wewe, maneno machafu yanakuchafua wewe mtaani. Badilika wifi yangu.
Wifi, kama mtume tu alisema ishindikane mimi, mi nani? Acha waseme, watachoka watalala. Na mimi sishindi kunywa maji eti kisa watu wananisema.
Kwa hiyo wewe hujali kabisa kusema.
Aswa, na wewe hata wifi yangu sijali kuhusu hilo.
Rose, hivi unajua wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Wewe ni mwanamke wa tofauti kabisa kwenye wanawake wote ambao mimi nimewahi kukutana nao. Yaani wewe ndio mwanamke ambaye unasababisha mimi nijisikie furaha, nijisikie raha kila ninapokuwa na wewe. Eh? Yaani wewe unafanya mpaka mimi najiona kama nipo paradiso yani. Yaani wakati mwingine najiona kama nipo Ulaya, kumbe nipo kwetu Mbagala hapa.
Ndio na wewe sasa. Hapo uongeze juhudi ya kunipa pesa na huduma pia. Na kingine uhakikishe nakula laka tatu. Napaka mafuta ninayoyataka, navaa na nguo za gharama pia. Alafu uone utavyoenjoy na mwili wangu.
Kwenye hilo unalolizungumza nadhani wewe mwenyewe shahidi. Mimi najitoa kwa hali na mali kwa sababu mtoto mzuri upendeze, mtoto mzuri uzidi kuwaka. Kila unapopita watu wakikutazama wajue kweli yule mwanamke wa Kilumbi. Sasa kitu unachokiona mwenyewe unadhani unaona jinsi inavyokwenda. Wewe sasa hivi unakula laka tatu kama ng'ombe.
Alafu baby, mimi roho yangu inaniuma.
Kwa nini?
Hizi pesa unazolipia guest. Mimi roho yangu inaniuma sana.
Sasa Rose, wewe unafikiri hapo sisi tutaepuka vipi hilo swala? Unafahamu fika mimi nyumbani na mke. Na hatuna njia nyingine yoyote ya sisi kwenda kustarehe, kwenda kujivinjari zaidi ya kwenda huko guest. Sasa tutaepuka vipi hiyo vitu viache tu bwana.
Hapana, jinsi tunayo.
Jinsi gani?
Nikikwambia unaweza kukubaliana nacho.
Sasa Rose, wewe nimekwambia wewe ndio malkia. Wewe ni malkia ndani ya moyo wangu.
Kauli yako utakaozungumza wewe kwangu mimi ni sheria, nani atapinga? Eh? Siwezi kuipinga, wewe niambie tu mama.
Kuanzia sasa ukitaka kufanya mapenzi na mimi, twende kwenye majumba mabovu. Tuende huko tukafanye mambo yetu kimya kimya, hamna mtu kujua.
Kwenye majumba mabovu?
Yeah.
Itawezekana vipi sasa? Hivi kwa hadhi yetu sisi tuliokuwa nao kweli ndo tukamalizane kwenye majumba mabovu? Shida nini? Hela shida nini?
Hiyo pesa ya guest unanipa mimi pamoja na malipo yangu.
Sawa. Nimekwambia wewe kauli yako kwangu mimi ni sheria. Cheers.
Ah.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Sasa mbona ninakupigia simu yangu kila mara haupokei kwa nini?
Eh, babu wewe acha peleche peleche nyinyi. Nishapokea, ongea shida yako.
We kwani uko wapi?
Niko njiani naelekea nyumbani.
Unajua kwamba nimekumisi kweli. Sasa nilikuwa nataka huje hapa kugesiti hile ambaye tunekuja kila siku.
Kwa hiyo sasa hivi uko wapi?
Nangu niko hapa kwenye nani hapa. Hii nje panda hii ya kwenda kwa nyoka hii.
Aya basi nisubiri hapo hapo kwenye njia panda, mimi nakuja sasa hivi.
Ah, haya, sawa sawa. Unasema.
Aya poa. Shingo nikampige huyu leo. Umeona mapenzi ya vichakani yalivyo matamu? Hamna joto wala kiu ya maji.
Lakini unajua kwamba hii tunaichezea nje hatari. Wakitufuma watu humu nje itakuwa fazeha kuntaa huko sasa.
Wewe mtu gani wa kutufuma hapa? Ili chakala simba haokoti mtu kuni hapa.
Lakini sasa mpenzi wangu, tupate tabu yote nini? Wakati mimi hela ya kwenda gesiti ninayo.
Nimekwambia hiyo hela guest mimi nina kazi naye. Tena nina kazi naye kubwa tu. Sijui umenielewa wewe. Alafu nikwambie hapa unanipa shilingi ngapi?
Si 50,000.
Na guest utakwenda kulipa bei gani?
Sasa gesiti si 20,000.
Sasa hapa unipe 70,000 kesh.
70,000?
Sasa wewe unashtuka nini?
Ba. Sasa 70,000 yote nini?
Tena usitake kuniletea ubabaifu. Hapa mimi ndo nimekuleta. Kwa hiyo hela guest ya kwangu na ya kunilipa pia ya unanipa. Kwa hiyo nataka 70,000 kesh. Tena usiniletee ubabaifu wewe. Nitakupiga kelele kuona nibaka. Wewe jigeuze geuze hivyo hivyo. Ila mimi ndo nishakwambia hivyo, usinichanganye.
Na 70,000 bwana. Sasa nje 70,000.
Ha, kwa unataka kunipa 10,000 au? Hem, changamka nipe hela kwanza, usinichanganye, changamka haya nipe sasa hivi tu na mapema hii. Maana naona wewe unaniletea ubabaifu. Mimi ubabaifu siutaki kabisa. Kazi yako nishakufanyia, changamka nipe hela yangu.
Sasa nje nani? Nje 70,000 yote hii sasa, nje yote hii sasa 70,000 yote. Ah.
Tena wewe baba usitaki kunichanganya kabisa. Changamka nipe mimi hela yangu.
Karibu, nikusaidie nini?
Asante. Samani, nimemkuta Rose.
Rose ndo nani?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nimekosea nyumba mimi? Hapana bwana. Rose anaishi hapa hapa na kaka yake. Kwa tafadhali kama yupo ndani naomba uniitie.
Hivi wewe uelewi Kiswahili vizuri eh? Nimekwambia huku ndani hakuna mtu anaitwa Rose. Filauni mkubwa wewe.
Sasa dada yangu, mbona unashindwa kuwa mstaarabu? Matusi ya nini sasa?
Kwa hiyo wewe ndo mstaarabu eh? Umetoka huko ulikotoka, umekuja hapa kumuulizia mtu ambaye hata hatumfahamu. Naomba uondoke sasa hivi kabla sijakupigia kelele ya wizi.
Aya, naondoka. Samani.
Fanya kwenda. Tena ukome kuja hapa. Filauni wewe. Rose, Rose wa nyoko.
Afadhali nimekuona Rose wangu. Maana leo nilikuwa najiuliza ningekuwaje siku ya leo.
Kwani vipi? Mbona kulupukulupu tu unabobwaja bila hata salamu wala habari?
Yaani hapo unaponiona hapa. Nimetoka kwenu sasa hivi. Nilichokutana nacho kwenu, huko kwenu, Mungu pekee ndo anajua.
Acha ubwege wewe. Yaani najuta kukuvulia nguo mwanaume kama wewe. Yaani kweli mtoto wa kike unamtafuta hivyo kama kuku? Unashindwa hata kunipigia simu.
Hey. Yaani mimi simu yangu iliisha muda wa maongezi Rose. Ningefanyaje sasa?
Embu ona, hela tu kuweka vocha inakushinda, alafu unanitafuta mimi. Unataka kunipa hela gani?
Hela ya kukupa wewe ipo. Alafu Rose, kwa nini unapenda kunifanya mimi niwe mkosefu kila siku kwako?
Niambie sasa hiyo leo ambayo unanipa mimi bei gani?
7,000.
Sasa 7,000 ulishindwa kutoa 500 ukanunua hata vocha ya 500 ikabaki 6,500. Kweli?
Oho. Yaani mwenzio sasa sikuwa na mahesabu hayo hata kidogo. Mwenzio upwilu ulipanda mpaka kichwani, akili zote ziliruka. Yaani sikuwa na jinsi ya kufanya Rose.
Sasa sikia, nipe hiyo hela mimi. Nipe.
Yeah.
Sasa sikilize. Kwa leo mimi nimechoka vibaya mno. Huko nilikotoka huko nilikuwa na shughuli ya kuwabeba baba hawa wawili. Wewe leo nenda, mimi kesho nitakupigia simu.
Rose, yaani umechoka ila kupokea hela yangu uchoki.
Shasema acha ujinga, nenda.
Rose, basi nirudishie hela yangu. Mtu umechoka kupokea hela ya mtu, mbona uchoki? Ah.
Umepata wapi mamlaka kwa kuwafukuza wageni wangu?
We mtoto, chunga iko kinywa chako. Mimi sio mtoto mwenzio.
We tena koma. Kama nani uninyamazishe? Nimekuuliza umepata wapi mamlaka kwa kuwafukuza wageni wangu?
Ndio nishafukuza sasa. Na kusikiliza Rose, unasemaje?
Ah, kwa hiyo inaonekana upo tayari kwa lolote lile. Hata ukilibwaga na mimi, si ndio?
Unavyotaka nataka binti.
Ah, sasa subiri nikuonyeshe. Mbona unakimbia? Wewe si mwanamke kweli? Labda tu nikwambie, wewe hapa wakuja, mimi ndio mwenyeji. Sasa subiri, nakuja huko ndani leo show utaiona.
We Rose, kwa nini umempiga leo wifi yako mawe kiasi hiki? Umempiga mawe kama nguruwe. Kwa nini?
Kaka, huyu mkeo mimi ananichukia. Yaani mtazani mimi mke mwenzie.
Unamsikia mdogo wako?
Nyamaza. Mwache mwenzio aseme, akimaliza na wewe ndio utasema. Kuimba kupokezana. Ya nini haraka? Endelea Rose.
Leo kaja mgeni wangu hapa. Amekuja mgeni wangu bibi, kamfukuza kama mbwa, na sio kumfukuza tu, kamuitia hadi mwizi. Wangemuona vijana hapa mtaani. Hivi kwa nini kaka ananifanyia hivi huyu?
Eliza, anachokisema wifi yako Rose ni kweli?
Kweli ndio. Amekuja mtu hapa haeleweki mbele wala nyuma. Haeleweki mfupi au mrefu. Nimemfukuza mimi. Na Rose ameshazoea. Humu ndani anapofanya kama dangulo. Analeta wanaume wa kila rangi, weusi, weupe, warefu, wafupi. Nimechoka mme wangu, nimemfukuza yeye.
Wewe mimi nishakwambia mara ngapi kuhusiana na swala la Rose? Eh? Nimeshakwambia mara ngapi? Nimekwambia achana na Rose. Kwani unang'ang'ania kila siku swala moja Rose Rose? Eh? Wewe Rose anakuhusu wewe? Rose mdogo wangu mimi. Rose mimi kwake ndo nabeba nafasi ya baba. Rose mimi kwake nabeba nafasi ya mama. Kama kanishinda mimi utamweza. Wewe nani? Nimeshakwambia swala la Rose mwachie Rose. Kwa nini unamng'ang'ania? Au kuna mwanamume wako kapita naye Rose?
Umefikia huko mme wangu?
Eh, maana sikuelewi unamwonea wivu. Kwa nini unamwonea wivu yako? Huyu mke mwenzio? Sasa nakwambia hii mara ya mwisho. Hii ni mara ya mwisho. Sitaki kusikia tena habari za Rose. Swala la Rose mwachie mwenyewe Rose. Ya Ngoswe mwachie mwenyewe Ngoswe. Mwachie Ngoswe. Nini wewe? Usielewa? Sitaki mimi habari zako hizo.
Wenye mkumba, Sale nimemkuta. Na kuuliza wewe mama muuza sambusa, Sale nimemkuta.
We mtoto, Shika adabu na adabu ikushike. Umetoka huko kote unakuja majumbani kwetu afu unashindwa kuwa na nidhamu.
We bibi koma wewe. Mimi nimekuja hapo kumfuata Salehe, sijafuata adabu. Kama yupo nitie, kama hayupo niambie.
Hivi wewe mtoto, yaani una kipi ambacho unajitegemea wewe? Au unakitegemea hasa? Maana umetoka umekuja nyumbani kwetu unaropoka.
Hamna ninachokitegemea zaidi ya ulijali wangu. Mimi ni mwanamke lijali, vipi kuhusu wewe? Sio ulijali ndio maana unaniogopa.
Toka nyumbani kwangu tena, usirudi tena kukanyaga kwenye uwanja.
Mimi naondoka. Akija Salehe, mwambie Rose alikuja, anitafuta na kesi na mimi.
Yaani vina mambo ya kikubwa, haviogopi mtu mzima wala mtoto. Amenishinda tabia.
Habari za kusinda nka wangu. Nka wangu, sina kusalamii wako. Habari za kusinda pano.
Kamuulize Rose, ananiuliza mimi kama nani?
Sasa unatangola chani sabeni? Eh? Rose hapa naingiaje sasa? Hivi nka wangu, mbona unaleta mambo ya Kiswahili Swahili sana unapenda haya?
Oh, kwa kuwa mimi ni Mswahili na ndio maana kaenda kumfuata yule Rose mzungu, si ndio? Mwanaume una taibu wewe. Kwa kwenda kutembea na kile kitoto kidogo tena kilichobemendwa.
Nka wangu, ujue kwamba ninakuheshimu sana. Tena ninakuheshimu sana. Alafu ujue kwamba nangu sitaki ugomvi kabisa na wako. Lakini wewe unachokitafuta wako utakipata. Wewe kuna kitu unachokitafuta tu hayo. Tuendelee tu hivyo hivyo.
Kama ungekuwa unaniheshimu basi usingenidhalilisha. Kile kitoto kisingekuja hapa nyumbani kwangu na kuanza kunitukana.
Unatangola chani wako? Wewe unamaanisha nkuchi kwamba Rose alikuja hapa? Eh? Rose alifika hapa nyumbani?
Kwamba unajifanya hujui au? Mlipokutana huko mkawa mmezungumzaje kufuata hapa nyumbani? Hivi unaniona mimi kandende au? Na kuuliza wewe, unaniona mimi kandende? Mume wangu, hii ndio raha kukaa mke na mume. Ndoa ndio hii sasa. Sio wewe kila siku kiguna njia.
Kawangu, kiguna njia changu nachikilola wako kila siku ndi cha kutafuta ugali. Hivi tunapikala kama hivi tunapilolana tu hivi tupo kunyumba hapa. Unafikiri tutakula mchanga?
Kiguna njia chako wewe sio cha kutafuta ugali. Cha kwenda kuhangaika na hivyo vitoto vidogo.
Umeona sasa? Ndi tatizo lako wewe. Unapianza kutangola, unatangola vizuri tu. Lakini ukifika mbele huko unaenda kuharibu mada. Ndi tatizo unalikuwa nalo wewe.
Nilijua tu ukweli utakuuma. Ushakuuma hivyo, si ndio?
Kawangu, unapinilola nangu hivi njoo kutembea na kitoto kama kile kweli? Yaani nangu nikatembea na kitoto kama kile, sina akili nkichwa huko. Mimi siwezi kufanya mambo kama hayo, kutembea na mtoto kama yule. Nani lola hivi? Mimi si mtoto.
Hivi wewe unaniona mimi punda yako, si ndio? Kwa kunibebesha mizigo bila ujira wowote. Na kuuliza wewe za mwamwa. Mimi unaniona dagaa la punda eh?
Hivi wewe mtoto unalingia nini hasa au kipi unategemea? Alafu na wewe, si nilikuuliza kuhusu huyu mtoto? Huyu paka huyu. Ukakataa kuniambia ukweli kama una mahusiano naye. Mjibu sasa.
Wewe bibi koma wewe, nani kipaka?
Si wewe tena lile paka la Muhimbili ambalo linakula mabaki ya wagonjwa. Unasemaje?
Ah, unauliza mimi nasemaje, si ndio? Subiri. Mbona amekimbia ndani? Bahati yenu.
Mume wangu, leo nimepokea simu yenye taarifa mbaya sana. Nyumbani baba anaumwa, hali yake mbaya mno. Nimkute au nisimkute?
Pole sana mke wangu. Ah, jamani. Mimi juzi tu baba nimeongea naye hapa kwenye simu. Saa hizi tena yupo hali yake mbaya, yupo mahututi kweli. Ah, maradhi haya.
Binadamu sisi si lolote si chochote, ni pumzi tu ndo zinatudanganya.
Ni kweli kabisa mke wangu. Ah, hebu niambie sasa, tunafanyaje juu ya tatizo la baba?
Hakuna cha kufanya, inabidi tu hapo unipe ruksa yako mi niende.
Ili swala la serious kama hivi, mke wangu unasubiri ruksa? Wewe unatakiwa uinuke na uende, sio uombe ruksa.
Baba yangu hakunilea kindezindezi, alinilea kwenye maadili mema na yenye dini. Aliniambia kuwa nisifanye chochote bila ruksa ya mume wangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mke wangu. Moyo wangu mweupe. Sawa, wewe papo jiandae, weka mazingira yako sawa, ikiwezekana kesho mapema kabisa uende ukamuuguze mkwe wangu. Tumeelewana?
Asante mume wangu, Mwenyezi Mungu akubariki. Nashukuru sana.
Haya, kulikoni kuniita hapa wakati wewe hapa unaishi na mke wako?
Ni kweli hapa mimi nakaa na mke wangu, lakini kuanzia sasa mke wangu utakuwa wewe.
Kwa hiyo unaniambia mke wako kwamba umemwacha.
Sijamwacha, ila amesafiri, amekwenda huko kwao kumuuguza baba yake.
Kwa hiyo mimi panya. Paka akitoka panya ndio tawala. Ndio maana yake.
Rose, sina maana hiyo mimi. Mimi maana yangu ni kutaka kukuonyesha tu kwamba mimi ni mdhaifu kiasi gani juu yako. Mimi sihitaji kabisa kuwa mbali na wewe. Natamani muda wote Rose tuwe pamoja, na ndio maana yangu ya kukuleta hapa nyumbani.
Sawa. Lakini japokuwa kila kitu tutafanya hapa ndani kwako, hela yangu ya guest bado iko pale pale na malipo yangu.
Hela ya gesti tena? Sikia nikwambie, mimi hela yako ya huduma nitakupa kama kawaida, lakini hela ya gesti siwezi kukupa kwa sababu kila kitu si tutafanyia hapa nyumbani kwangu.
Wewe usitake kunichanganya. Kama hutaki kufanya kama nilivyokuambia, acha nirudishe mpira wangu nyumbani. Sio lazima.
Sawa, tafanyaje? Nitakupa.
Sawa.
Mdogo wangu, niambie, hasa kwenye ugonjwa wa baba umesababishwa na nini?
Baba alikuwa anatoka msalani akaanguka, tukamkimbilia, tukamuokota, tukamuingiza ndani, lakini hali yake ilibadilika, mdomo ukaanza kupinda, mikono ikaanza kukosa nguvu, na miguu ndo kabisa hata kutembea haitembei.
Maskini baba yangu ameparalyze. Mwenyezi Mungu, mlinde baba yetu. Vipi, ulimpeleka hospitali?
Ndio, tulimpeleka hospitali, lakini baada ya kuona kwamba hali haiwi nzuri, dokta akatushauri tumpeleke upande wa pili, yaani kwa mganga.
Baba kalogwa. Naomba uniambie, baba yetu amelogwa, si ndio?
Ndio, mzee kalogwa.
Ni nani aliyemloga baba? Ni nani?
Baby, kumbe kuishi mke na mume ni raha kiasi hiki.
Usiniambie ulikuwa hujui Rose.
Nijulie wapi? Kwanza nimekuwa leo. Nimeelekea tu mambo ya mbele, hata baba shingo bado hajanitoka.
Basi nikwambie kitu kimoja. Kuishi wawili ni raha sana, kwa sababu muda wote ukitaka kuichapa unaenda unaichapa, muda wote ukitaka kupewa unakwenda unapewa. Yani ipo hivyo yani.
Kumbe usiniambie, nishindwe mimi mwenyewe tu.
Unajua wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Umbo lako ni dogo, lakini mambo yako ni mazito. Kwa sababu wewe mimi unanijulia. Muda huu natakiwa nile kwenye bakuli ama nilambe sahani.
Wacha kwanza ushanitamanisha. Hebu nyanyuka tu ndani.
Eh?
Eh.
Ah.
Hodi.
Karibu.
Rose, umefuata nini hapa?
Koma wewe, acha kuuliza uliza maswali, fuata kilichokuleta hapa.
Yaani mimi hapa kwa kakaangu mimi. Baba mmoja, mama mmoja. Wewe kimekuleta nini?
Kumbe nimegawa mtu na nduguye. Mimi nilikuwa sijui kama huyu kaka yako. Tusameane bure tu, mimi sina makosa yoyote.
Yaani unataka kuniambia kwamba ulichonipa mimi ndio umempa na kakaangu pia?
Tena sio mara moja wala mara mbili, ni sana tu. Shenzi wewe. Tena wewe koma, unataka kunipiga kwa kipi? Hiyo 3,000 yako unakupiga la babendi. Shenzi mkubwa wewe.
Rose. Kaka, kwa nini unanikatili kiasi hiki? Nimekukosea nini? Kipi nimekukosea wewe mpaka unipe adhabu kubwa kiasi hiki?
Doli, mbona unachozungumza sielewi mdogo wangu, unamaanisha nini? Eh? Au umeanza kuvuta bangi sasa hivi eh? Niambie kama bangi imekupanda kichwani tujue cha kufanya sisi.
Sijavuta na wala sitokuja kuvuta. Nimekuja hapa nikiwa mzima, tena niko timamu. Situmii kilevi cha aina yoyote kaka.
Unanisikitisha sana mdogo wangu. Sasa kama utumii kilevi cha aina yoyote, mbona maneno yako hayafanani na unachokizungumza? Hmm? Yaani hayo maneno yako yanayokutoka mdomoni kwako yanaonyesha fika wewe ni unatumia kilevi.
Huyu binti unayeishi naye ni demu wangu. Tena ni demu wangu mimi.
Sasa naamini wewe kweli mdogo wangu umelewa. Unamaanisha Rose? Rose aliyouteka moyo wangu mimi. Rose huyu ambaye ndiyo maisha yangu mimi ndo mwanamke wako, si ndio hivyo?
Ndio. Ni demu wangu wa zamani. Ni demu wangu wa muda mrefu. Na juzi tu ndo siku yangu ya mwisho nimetoka naye faraga. Yaani nashangaa leo nakuja na mkuta kwako. Bro, kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Kipi nimekukosea? Niambie basi.
Kumbe nje kuna ugeni. Sisi tuko ndani tunakula mahaba. Karibu dada, sijui nikusaidie nini?
Uniulize mimi unisaidie nini? Mimi nikuulize wewe nikusaidie nini? Na alafu mbona umevaa t-shirt ya mume wangu? We ni nani?
Ngoja kwanza nicheke. Kumbe wewe ndo mke mwenzangu. Basi ngoja nijishe bedweli ujue kama mimi ndo mke mwenzio.
Unasemaje wewe Nguchiro?
Nguchiro babako mzazi na mamako mzazi. Walivyosikia ndo nilivyosema. Wewe niache. Niache.
Shemeji, kuna swala ambalo mimi sijalielewa. Kwa sababu dada kaja nyumbani analia. Nikimuuliza anadai kwamba mmeachana. Nikiuliza kuhusu talaka hana majibu ya msingi. Sasa nikaona nifunge safari nije naye nikuulize kipi kinachoendelea.
Sawa, mimi nimekuelewa. Je, wakati anakuja kwenu analia na anakwambia hivyo, uliwahi kumuuliza kwa kusema kitu gani kinachosababisha mimi nimpe talaka?
Nimemuuliza nikakosa majibu ya msingi, nikafunga safari nikaja kwako nikuulize, je, kipi kinachoendelea? Swali langu si umelielewa?
Sasa kiuhalisia hapo Unanionyesha upande wa pili wa familia yenu nyinyi, kwamba mimi kumbe nimekosea kabisa kuoa. Nimeoa kwenye familia ya mabogazi, nimeoa kwenye familia ya watu wasiojitambua, watu ambao hawaeleweki na wala hawajielewi. Shemeji, wewe ulitakiwa uje hapa uniambie bwana, dada yangu amekuja ameniambia 1 2 3, alafu tuanzie hapo kusikiliza kesi ili mimi nikwambie hiki alichokisema cha kweli, hiki cha uongo, afu hapo ndo tunajua tunafanyaje. Lakini wewe unakuja moja kwa moja unakuja kuniataki mimi, unaongea upuuzi gani huo? Mimi siwezi kuendelea kuzungumza na wewe vitu vya kijinga kama hivyo. Kama huna cha kuzungumza shemeji, nenda kwenu tu.
Unanitusi?
Sio kama nakutusi, nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Kwa nini kutusi?
Sasa nakuuliza tena. Swala la talaka vipi? Kama hujamwacha tujue tunafanyaje.
Kama umefuata talaka sema mimi niingie ndani nikachukue daftari niandike talaka ya kwako, ya kwake, ya babako, ya mama yako, ikiwezekana naandika talaka mpaka ya makaburi yenu kwenu yote na waacha, ili niwe nimenawa, nimetoa kabisa mikosi. Hiyo ni mikosi. Familia yenu nyinyi ni mikosi. Mimi nakwambia ukweli shemeji, nyinyi ni mikosi.
Ndio nitukana.
Sio nakutukana, mimi nakwambia ukweli.
Tutaonana man to man. Tutaonana shemeji.
Kwani hapo umemtuma nani hapo? Sisi hapo hatuonani hapo? Si tunaonana? Acha mambo yako ya kijinga bwana. Hivi unanichukuliaje? Wewe mtu mwenyewe unanikuja unanitishia mimi, angalia ulivyo afya yako. Mtu utafikiri unakula simenti. Unatembea utafikiri umepiga sarakasi unatembelea mikono. Kumbe umesimamia miguu. Alafu unataka kuniletea habari za kijinga. Sasa wewe fanya unachotaka kukifanya, nitakuonyesha mdudu we. Ala. Wewe mtu mwenyewe una tofauti na shishipo. Bwege.
Shemeji bwana, sikutegemea. Nikikuangalia juu mpaka chini. Yaani una mwili mkubwa lakini akili ni finyu. Yeah. Akili ni finyu. Yaani dadangu mimi unamwacha eti kisa kaja kamuona baba yake. Eh? Una akili gani wewe? Baba wewe huna. Sawa, tufanye baba huna. Eh? Basi hata utu. Kuangalia na utu basi. Kaja kamuona baba yake anaumwa. Ndio sababu ya kumwacha.
Shemeji, kwanza nikushukuru kwa kutoka nyumbani kwenu na kuja kunitukana nyumbani kwangu. Mimi mnanichukuliaje? Mnanichukulia mimi chizi eh? Bogas, kichwa box, sijitambui, si ndio? Hivi shemeji, dada yako kwenu katoka lini? Na hapa unajua kafika lini?
Kafika lini kwani?
Yaani mimi niliotoa ruksa nenda kamuuguze baba. Leo hii mimi niliotoa ruksa ile nimpe talaka kwa sababu ya kwenda kumuuguza baba yake. Atoke kwenu Alhamis, Jumapili. Kwangu afike Alhamis. Hizi siku hizi za kati hapa alikuwa wapi? Na alikuwa kwa nani? Na anafanya nini? Wewe unakuja unaanza kunifokea. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba nyinyi familia yenu nyinyi ni ya kimalaya. Alafu unataka mimi ni ukumbatie umalaya wenu nyinyi, si ndio? Mimi sio mwanaume mpuuzi kiasi hicho. Mimi ni gentleman, najiamini, najua ninachokifanya.
Unanitukana. Shemeji unanitukana mimi.
Sikutukani. Na ikikupendeza zaidi shemeji, nikwambie ukweli. Ipo siku ukija ukizungumza uchizi kama huu unaozungumza leo, nitakukamata, nikuingize ndani, nikupake na parachuti, alafu unaonekana kabisa wewe dada yako unafurahia anachokifanya na wewe hicho unakifanya, na ndio maana unakuwa kinakuwashawasha, unakuja mimi nitakuja nikupelekee moto. Nakwambia kabisa ukweli, nitakupiga mashine, nitakuweka hivyo.
Nitakufinyanga finyanga. Si unaelewa vizuri? Nitakufinyanga finyanga shemeji, ukaingia mfukoni, hutakaa uonekane tena katika dunia. Si unaelewa vizuri? Sisi ndo familia yenye magwiji. Wewe.
Kwenye maisha yangu mimi siwezi kutishiwa nyau.
Swala la kuingiza, unazungumza kuingiza kati mimi nataka nikuingize ndani nikakupiga mashine. Alafu unakuja kuzungumza upumbavu gani? Wewe sikiliza, mimi sio mpuuzi. Alafu mimi sio mtu wa kutishiwa uchawi. Hiki chuma cha Mjerumani bwana.
Chuma cha Mjerumani kitakutana na chuma hiki hapa sasa.
Uchawi unitishie mimi? Yaani upuuzi mnafanya nyinyi wa familia, alafu wetu mnanitishia mimi uchawi. Mumefeli. Mbwa nyinyi. Wewe na familia yako. Aha. Vipi tena ndugu yangu? Mbona naona una mabegi, una magodoro? Vipi uko utokako kuna vita?
Vita hakuna, wala machafuko hakuna. Ila nimeshindwa kulipa kodi. Mwenye nyumba kanitolea vitu vyangu nje. Kwa nimeamua nije hapa nyumbani.
Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Wewe nyumbani kwenu Mbekenyela walipokuwepo wazee wako, sio hapa. Na mimi nikwambie tu kiukweli, hapa wewe makazi hauna, nenda tu.
Kakaangu, unanijibu mimi hivyo kweli? Eh? Mimi mdogo wako Adamu. Majibu hao ndo wakunipa? Aya, ukishindwa kunisaidia wewe atanisaidia nani?
Duli, wewe mimi nakujua vizuri. Nakufahamu nje ndani. Mimi najua kitu gani kilichokuleta hapa. Yaani ulivyogundua mimi nipo hapa na Rozi na wewe ndio unakuja unataka kukaa hapa. Sasa nikwambie kitu kimoja, hilo wazo lako limefeli. Hapa wewe huwezi kukaa kwa sababu unakumbuka ulishawahi kuniambia siku za nyuma. Kwa hiyo mimi nikuruhusu tuje kukaa hapa mafahali wawili tukae zizi moja? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe nenda tu. Makazi hakuna hapa.
Sasa kama unashindwa kunisamini mimi ndugu yako Adamu, unamsamini mwanamke. Hivi kweli unaweza ukanisaidia kwa chochote? Kwa uko lazi mimi mdogo wako nikatange tange mitaani huko, sina pa kulala, sina pa kula kwa sababu ya Rozi.
Unajua Duli, unanifurahisha sana. Hivi unafikiri mimi ningekuwa na akili mbovu kama za kwako wewe, eh? Mimi ningeweza kusimamisha mjengo? Nimetuliza akili, nimetuliza kichwa, nimejidhiki, nimejiini vitu vingi. Nikaamua kusimamisha mjengo ili aje kukalia Rozi. Sio mjengo nisimamishe mimi uje kukalia wewe mtoto wa kiume. Ni swala ambalo haliwezekani. Sasa wewe ukitaka kuishi kwa raha, ukitaka kuishi kwa amani, inatakiwa wewe utoke hapa urudi Mbekenyela. Ukakae na wazazi. Huko ndo utakuwa huna mtu wa kukubuguzi.
Kwa maana inaonekana sio mimi tu, hata kama angekuja baba, mama, uwezo kumsaidia. Si ndio?
Sikiza nikwambie, hapa makazi hakuna, full stop.
Wewe ni mbinafsi sana. Mimi siwezi kuishi na mtu mbinafsi kama wewe.
Mimi leo nimekuwa mbinafsi? Ah, Rozi bwana. Yaani mimi nawezaje kuwa mbinafsi mbele yako mama?
Ndiyo, tena ni binafsi mkubwa. Wewe unawezaje kufanya jambo bila kunishirikisha mimi mama mwenye nyumba?
Oh. Rozi bwana. Ili jambo lenyewe lilikuwa la ghafla sana. Amekuja amenieleza huko alikotoka, amekutana na vikwazo, kashindwa. Sasa na mimi nikiwa kama binadamu, alafu yule mimi ni mdogo wangu, kwa hiyo nikashindwa. Kwa kuwa nafsi imeingiwa na roho ya huruma, na ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Lakini hata hivyo ilisiwe sababu ya wewe kuwa na makasiriko mpenzi wangu. Cha msingi acha mimi nitazungumza naye na nitaliweka ili jambo litakaa sawa. Umenielewa mke wangu?
We tena koma, mimi sio mkeo. Mkeo yule Bibi Samavi uliomwacha. Wewe unaanza kunioa mimi?
Sasa Rozi, punguza sauti basi. Kwa nini unaongea kwa nguvu kiasi hicho? Unataka tuwape faida majirani ama?
Sasa nisikilize. Ulichokifanya usije ukanilaumu. Maana umemleta mbuzi kwenye bustani ya mchicha.
Rose. Sasa unaenda wapi? Ha? Kumbuka mimi nimemwacha mke wangu kwa sababu yako. Sasa na wewe unatokaje tena unaondoka tu bila sababu ya msingi mama?
Yaani hii nyumba yako ina gundu. Kwanzia nimekuja hapa, sija kupigiwa simu na mwanaume yoyote yule. Wakati sio kawaida yangu. Kawaida yangu kwa siku kupigiwa simu 10, 20. Ila kwanza nimefika hapa kuishi na wewe, najiona kama pimbi vile.
Sasa hilo ni tatizo mama. Kama wakupigii simu sawa sawa. Wewe cha msingi ambacho mimi nakwambia, kwa kuwa huduma zako zote unazipata kwa wakati, basi wewe ishi humo, eh? Kama hawapigi simu hawa watu, basi ndio mustakabali wa penzi letu sisi linatakiwa lichanue, lichipue, lionekane. Hebu tulia basi mama, ule tule maini bwana.
Tatizo sio kula maini. Tatizo nishazoea kufanya mapenzi na watu wengi. Kwa hiyo nimewamisi.